Hello, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Sasa leo hii tutaangalia kuku waliodumaa na kuvaa makoti. Kuna tiba ya asili ambayo ukiitumia kama kuku wako wamedumaa au wamevaa makoti, kwa muda wa siku 6 tu kuku wako wanakuwa wamesharejea kwenye hali yao ya kawaida. Kwanza kabisa tuangalie sababu ambazo zinapelekea kuku wako kudumaa au kuvaa makoti. Sababu namba 1 ambayo inapelekea kuku wako kudumaa au kuvaa makoti ni chakula unachowapa. Kuku unapowapa chakula ambacho hakina virutubisho vyote muhimu, kwa mfano protini, wanga, vitamin, madini, basi kuku huyu mara nyingi huwa anadumaa. Kwa hiyo kama tatizo lipo kwenye chakula, unatakiwa ubadilishe chakula, lakini baada ya kubadilisha chakula ndio utaenda kuwapa hizi tiba ambazo nitakutajia leo kwa muda wa siku 6 tu. Ukibadilisha chakula bila kuwapa hizi tiba za asili, kuku wako wanaweza wakawa wanarejea taratibu sana, lakini ukiwapa na hizi tiba, huwa ndani ya siku 6 unakuta kuku wako wameshaanza kubadilika. Kama walishusha mabawa au ile wanaita kuvaa makoti, unakuta hawana yale mabawa, hawajashusha yale mabawa au hawajavaa makoti kabisa ukishawapa hii dawa baada ya kubadilisha chakula. Sababu namba 2 ambayo huwa inapelekea kuku kudumaa ni msongamano wa kuku. Kuku wengi kwenye banda dogo. Na wanapokuwa kuku wengi, ukiwaweka kwenye eneo dogo, kwanza waga wanakuwa kunakuwa kuna mashindano au tuseme yani kunakuwa kuna competition pale kwenye kula. Kwa hiyo wale kuku ambao wako dhaifu watakuwa wanakula kwa kiwango kidogo sana, ila hao ambao wako strong ndio watakao kuwa wanakula vizuri na kunywa maji vizuri. Kwa hiyo kitakachoenda kutokea hapa, utakuta wale kuku ambao ni dhaifu au hao ambao hawachangamki sana, wale wapole wapole kidogo, utakuta wamekuwa ndo wanashusha mabawa, wanadumaa, ukuaji wao unakuwa haueleweki. Na ndio maana utakuta mara nyingi kwenye banda la kuku kunakuwa kuna kuku wengine ni wadogo sana. Yaani ile rate ya kutofautiana kwa kuku ipo, lakini inatakiwa iwe kwa tuseme kwa interval ambayo inaeleweka. Labda kama mwingine ana gramu 500, mwingine ana gramu 350, mwingine ana 370, mwingine ana 400 labda. Yaani iwe angalau hata pale pana interval ya gramu labda 30 au 50, kizidi sana iwe 50. Lakini utakuta kuna kwenye banda lako la kuku wanatofautiana yani mpaka ile gramu 200, gramu 300, basi ujue hapo panakuwa pana shida kidogo. Na hao kuku ambao watakuwa wametofautiana kwa hizo gramu nyingi kabisa, labda 200, 300, basi hao wanakuwa ni kuku waliodumaa. Tunaweka kwenye kundi la wale kuku ambao wamedumaa. Unaweza ukawatenga sehemu, ukawa unawapa chakula wao wanakula vizuri kwa kurelax, na pia huwa unawapa hizi booster za asili kila siku ili wakae sawa. Hiyo mara nyingi sana inatokea na wafugaji wengi huwa wanaona labda kile kitu ni kitu cha kawaida, kile sio kitu cha kawaida. Kama wanakuwa wametofautiana pakubwa sana, kuna haja ya kuwatoa wale wadogo sana ukawaweka kwa sehemu kao, wale na kunywa vitamin na booster za asili vizuri kabisa, wale kwa kurelax, utakuta hao kuku wamebadilika. Sasa na pia sababu nyingine ambayo huwa inapelekea kuku kushusha makoti au kudumaa, pale ambapo unakuwa hauwapi hizi vitamin au booster. Vitamin za asili ni booster hizo hizo. Japokuwa wengine wanatumia za dukani. Kama unaweza kutumia za dukani basi tumia vizuri, wape kila siku, usiwape maji matupu. Na kama itatokea utawapa maji matupu, basi ziwe siku chache sana katika wiki, labda siku 2 au siku 1 ndio wape maji matupu. Lakini siku nyingine hakikisha unaweka vitamin ziwe za asili au za dukani, au booster za asili au booster za dukani. Ukiwa unawapa maji ya hivi mara nyingi bila kuwawekea vitamin, kwanza kuku waga wanapata shida ya macho na baadaye kuku wale waga wanadumaa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Lakini kitu kingine ni kuku kuwaweka kwenye mabanda machafu. Ukiwa unaweka kuku kwenye banda ambalo chafu, kuku pia huwa wanadumaa, ukuaji wao huwa unakuwa hauko vizuri kabisa. Sasa nikuelekeze hizi tiba ambazo utaenda kuzitumia ndani ya muda wa siku 6 tu. Kama kuku wako wamedumaa. Kitu cha kwanza kabisa, nenda kabadilishe sababu. Nini kimesababisha kuku wako wewe kudumaa au kuvaa makoti? Sababu zenyewe ni hizo ambazo nimekutajia hapo nyuma. Kwa hiyo angalia kitu gani kimepelekea kuku wako kudumaa. Kama ni labda umewajaza kwenye chumba kidogo na vyombo vya chakula ni vichache, basi karekebisha hiyo sehemu. Lakini pia kama ni chakula hujatengeneza vizuri, basi nenda katengeneza chakula vizuri. Halafu anza na hizi siku 3 za mwanzo, wape mchanganyo wa majani ya mpapai, kitunguu saumu, tangawizi. Siku 3 za mwanzo, majani ya mpapai, kitunguu saumu, tangawizi, hivi vitu vyote unavichanganya. Unaweka kwenye maji lita 10 au lita 20, nategemea na kuku wako anakunywa maji kiasi gani. Kwenye huu mchanganyo, kitu ambacho utaweza kuongeza kama utakuwa nacho ni vizuri ukaongeza. Ukiwa na karoti unaweza ukaongeza kwenye huu mchanganyo kama utakuwa nayo, au pia ukiwa na bamia kama utakuwa na, kama unazo, sio lazima, unaweza kuongeza kwa sababu ya kuzidi kutanua ule wigo wa vitamin zizidi.
Kuongezeka na madini mbalimbali yazidi kuongezeka kwenye maji yao ya kunywa. Kwenye lita 10 ya maji, ukiwa na majani yako matatu ya mpapai, kitunguu saumu kimoja kizima, tangawizi moja nzima, ukiweza kupata karoti basi utaweka na karoti moja. Kama utapata na bamia basi utaweza kuweka bamia za saizi ya kati tatu. Blend vizuri huu mchanganyo, wape kwenye maji yao. Fanya hivyo kwa siku 3 za mwanzo. Na hizi siku 3 zinazobaki kukamilisha siku 6, andaa majani yako ya mlonge. Ukiwa na majani yako ya mlonge, yajaze kwenye jagi moja la lita 2, ongeza kitunguu saumu kimoja, tangawizi moja, ukipata na karoti moja, blend, weka kwenye maji lita 10. Kwa hizi siku 3 za mbele sasa, baada ya kuwapa zile mpapai, nenda kawape na haya majani ya mlonge. Sasa hivi vitu ambavyo unaona nimekutajia unatakiwa uweke, ni tunaweka kwa sababu majani ya mpapai yana vitamini nyingi sana. Yaani yana vitamini nyingi, yana madini, yana fibers au zile nyuzi lishe ambazo ni muhimu sana kwenye ukuaji wa kuku. Ukija kwenye kipengele hiki cha haya majani ya mlonge, majani ya mlonge kwanza kabisa yana protini nyingi sana. Kwa hiyo kuku ambao wamedumaa mara nyingi ile kiwango cha protini au amino acid inakuwaga haipo kwenye miili yao, ndio maana huwa wanadumaa au wanavaa makoti. Kwa hiyo haya majani ya mlonge yataenda kuongeza lile gepu ambalo halipo labda kutokana na hawakupata protini ya kutosha au amino acid ya kutosha. Kwa hiyo haya majani ya mlonge huwa yanaenda kuwaimarisha, kuwaweka wakae sawa. Na hii michanganyo yote inawafanya kuku waweze kuwa na kinga imara, lakini vile vile inawaongezea vitamin, madini, protini, fibers au zile nyuzi lishe na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana unakuta hizi siku 6 ukifanya hivi kwa kuku wako, unakuta kuku wako wamechangamka na wamerudi katika hali yao ya kawaida. Hizi booster za asili ni muhimu sana kuwapa kuku, ni muhimu sana sana sana. Na ukiwa una utaratibu mzuri tu wa kuwaboost kuku wako kwa kutumia mimea, kuku wako wanapendeza sana. Na hii changamoto ya kudumaa, kuvaa makoti hautakutana nayo kabisa kama kuku wako unawatengenezea booster za asili mara kwa mara. Kama wewe ni mdau wa vitu vya asili, nunua kitabu chetu hiki cha mwongozo maalum wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Kile kitabu cha mwongozo maalum kina booster na ratiba ya kuwapa kila siku kuku wako. Yaani kila siku umeelekezwa, labda leo fanya hiki, kesho fanya hiki, kesho kutwa fanya hiki, ambapo ukifuata ule mpangilio vizuri kama ulivyo, kuku wako watapendeza na utakuwa haupati changamoto yoyote ile. Na uzuri wa hiki kitabu kimekuelekeza kabisa kama kuku wako ni wa mayai au wanataga, unatakiwa ufanye kitu gani ili waweze kutaga. Na tumeweka kabisa na formula ya chakula. Kwa hiyo ukiwa na hiki kitabu tunaamini kuku wako hawatadumaa wala hawatavaa makoti. Lakini pia kwa upande wa kuku wa nyama tumeelekeza, tumeweka formula nzuri kabisa ya chakula na ratiba ya kuwapa zile booster na vipimo vya kuwapa vya hizi booster kila siku kwa kuku wako, na kuku wako wanapendeza kabisa. Na uzuri mwingine wa hiki kitabu kitakusaidia wewe kupunguza gharama za kununua vitamini za dukani, booster za dukani, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavitumia kwa boost kuku ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida na kwa gharama nafuu kabisa, kama maganda ya ndizi, tunatumia matoto ya ndizi yale, tunatumia mpapai, tunatumia mlonge, tunatumia aloe vera, tunatumia vitunguu saumu, tangawizi, vitu vya kawaida kabisa ambavyo havina gharama, lakini kuku wako wanaendelea vizuri kabisa. Na hizi booster pia zinakinga magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya bakteria, magonjwa ya virusi, na hata hii michanganyo ambayo nimekutajia leo hii inatibu na kukinga vizuri kabisa magonjwa ya bakteria kwa 100%. Kama kuku wako wanahara, hii michanganyo ambayo nimekutajia hii ambayo ya kuwasaidia kuku wako waliodumaa inatibu kwa 100%. Ndani ya siku 3 tu wanakuwa wamepona kabisa kama walikuwa na changamoto za kuhara na wanaendelea vizuri kabisa. Lakini pia tuna vitabu viwili vya tiba za asili. Tuna toleo la kwanza na toleo la pili. Toleo la pili ni muendelezo wa toleo la kwanza. Kimeandika vile vitu vyote ambavyo hatukuweka kwenye lile toleo la kwanza. Kwa hiyo kama wewe ulipata toleo la kwanza la tiba za asili, basi tunakuambia kuwa tumetoa na toleo la pili. Tumeandika kwenye hili toleo la pili dalili, visababishi vya magonjwa na tiba ambazo zimefanya vizuri ndani ya miaka 3, tiba za asili ambazo zilifanya vizuri kabisa kwa magonjwa ndani ya miaka hii mitatu ambayo tulikuwa tukifanya tafiti ya kuandika hiki kitabu kingine. Na tafiti hizi tumezipata kutoka kwa watu ambao tunawaongoza kwenye ufugaji, walio kwenye kundi letu la WhatsApp. Tulikuwa tukiwapa tiba, tunawaambia watupe majibu baada ya siku 3, hali inaendeleaje. Kama hali haiko sawa, tulikuwa tunawaambia ongeza kitu fulani, mpaka baadaye tunakuja kupata majibu kuwa walivyoongeza kitu fulani ndio kuku wale walikata kabisa ile hali, labda kama ni mafua au ni typhoid, ndo ile michanganyo yote tulikuwa tunainote sehemu, tumeiweka kwenye hiki kitabu kipya cha tiba za asili toleo la pili. Ni kizuri mno.
Na ndugu mfugaji ambaye hupendi kununua madawa ya dukani, basi usipange kabisa kukosa hiki kitabu, nunua, kitakufaa na utakuja kunishukuru. Lakini pia tuna kitabu hiki cha safari ya ufugaji, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, tiba za asili. Lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Hivi vitabu jamani ni vizuri mno, vinakupa mwongozo mzima wa kuwafuga kuku. Lakini pia booster za asili, kinga za asili, chanjo za asili, tiba za asili na kadhalika. Kila kitabu ni shilingi 10,000 tu. Ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Lakini vile vile tuna kundi la WhatsApp, ada yake ni 8,000 tu kwa muda wa miezi 2. Tutakuelekeza jinsi ambavyo sisi tunalea vifaranga wetu kwa kutumia mimea. Kila siku tunawapa mimea na vifaranga wetu wanakuwa vizuri mpaka wanakuwa kuku wakubwa, wanataga vizuri, wananenepa, wanatupatia matokeo mazuri kabisa. Pia KingoFarm tunauza incubator nzuri na za kisasa. Incubator zetu ni tofauti na zile incubator za Mchina. Ni incubator za chuma na tunakusimamia kuanzia utakapoweka mayai mpaka siku unapata kifaranga. Tutakupa elimu ya kutosha ya kutumia hiyo incubator na tutakuwa pamoja na wewe kwa kipindi chote ambacho utakuwa unatumia incubator yetu. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba kwenye video na ututumie message au utupigie simu.